Sasa hii kitu itafurahisha Arsenal. Wako juu ya meza.
For a very long.
For how long? Wow.
Play analysis.
Yes.
Tuingilie kwa players wa Arsenal.
Yes.
Utarate player mgani leo kwa hiyo game? Player wa Arsenal mgani utamrate?
Player mwenye nitarate. Leo Rice amejaribu. Na Merino amejaribu tena venye ameingia. Saka bado wako chini. Saka nilisema tu anaweza funga timu zingine zile man.
Saka na Diallo, who are you taking?
Si Diallo. Kwani kuna story hapo?
The debate is
Kwani kulikuwa na debate wapi? Nyinyi pia mnaweka debate ya ziko. Kulikuwa na debate wapi?
Ah, huyo ni star boy.
Kama walisema Starboy ni ama Diallo.
Huyo ni star boy. Oh.
Umeona vitu anafanya sasa hii?
Si pole basi.
Ndr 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 ndr. Ikiingia hivi kidogo bao. Sasa hii kitu itafurahisha Arsenal. Wako juu ya meza. For how long?
For a very long.
For how long?
Nimesikia wakiuliza shida kukua juu ya meza. Shida ni unaweza piga Man United.
Shida ni unakuanga unbeaten and, lakini hata nikwambie, sina sikia Arsenal wapiganga bao tatu. Ah, pia hii si Man U. Arsenal nisikia the last time walipiga bao tatu.
Kwani ni timu gani?
Hii ni Real imeongeza na Barcelona kidogo, kuna PSG na kuna Man U ya Ferguson.
Ama ni Real United? Oh.
Hii imeundwa. Ati the last time walifunga bao tatu kwenda juu ni 2023. Bwana sasa tuko 2026. Vitu zimechange.
Vitu vichenjanga.
Wajinga waliisha.
Yes. Man, hoja bado.
Twende home. Hey.
Man United since 2017.
Yes. Hey.
Hawajapiga Arsenal hapo kwao. Na leo wakapiga.
Tulisema hata nikwambie kitu. Mimi nilifanya video nikasema aje. Walisema oh hatujaipiga Liverpool Anfield. Tuliwapiga 2015. Tulipiga tu kupiga.
Walipiga.
Wakasema oh sijui kwanza Chelsea walikuwa unbeaten. Before tuwapige. Walikuwa unbeaten, hawako wanapigwa hii season. Hiyo hela wakapata haraka haraka. Liverpool hawakuwa wamepigwa kwao.
Anfield kwanza.
Haya, Manchester nini Arsenal. Ati yo hatuwezi funga bao mbili tatu.
Wachana Arsenal kwanza, Man City.
Man City. Ati sasa Man City wanasema ati yo ati in 13 games hawajapigwa.
13 games.
Oh, hii ni Manchester mpya wewe.
Hii Arsenal.
Hii Manchester ni PI, ni PI.
Hii Arsenal yenye iko number 1.
Hey.
Na inataka table. Man United ishaipiga. Tuambie ni nini sasa?
Nyinyi labda mkuu wacha wajibambe na table for time being. Si sasa mambo bado. Kwani ligi inachukuliwa January?
Bado?
Tuko January. Arsenal hawezi chukua hata hiyo namba 2 yao ndio tunaendea. Si hata taki ligi sasa hii. Hiyo namba 2 tunaenda kuwatoa kwa namba 3. Muone venye mnatoka hiyo namba sasa hii.
Sasa sawa.
Ni mbaya sasa hii.
Ah, ni mbaya.
Sasa daktari unasikia?
Yes, oh, yeah.
Kichwa inaumia tu hapa nyuma na ni uchungu.
Unasikia joto?
Hakuna joto, ni kuuma tu.
Niko na dawa nyingine mzuri, painkiller nyingine mzuri za the best.
Painkiller haiwezi saidia. Hiyo kitu ni uchungu sana.
Kwani wewe daktari ama ni mimi? Mimi ndo na prescribe madawa hapa jameni.
Ha?
Unataka kunifunza kazi yangu?
Ha?
Daktari, nini tumbo inaniuma?
Songa karibu nikusikie.
Tumbo, tumbo.
Tumbo, tumbe umo, tumbo. Oh.
Simbe umo, tumbo, tumbo.
Na nataka kuuliza unajua sasa hii mambo yake ni serious.
Ah.
Ukikunya unasikia Ukienda haja
Kunya gani? Mimi nikwambia tumbo inaniuma, hakuna haja, sikunyi.
kuna dawa nyingine niko nayo mzuri.
Patia dawa.
Ile dawa nilikupatianga inakuwa mzuri sana hii.
Oh. Ile ilikuwa mara ngapi?
Hii ukimeza 2 times, ukimeza ni hivyo.
Mnaongelea mpira mbona?
Si mpira, kwani jamaa anataka kunifunza kazi yangu?
2 times 3 aje? 2 times 3.
Kwani huyu jamaa
Si dawa.
2 times
amekuja kufanya nini?
Sasa ni dawa unampea.
3 aje tena?
Si dawa unapewa. Huyu amekuja kuchukua madawa.
Hapana, mimi ni mgonjwa, mnaweka vitu za mpira kwa ugonjwa.
Kwani wewe una
Ha?
Sasa daktari bwana, nataka wewe bwana mambo ya mpira kwa ugonjwa yangu.
Ha?
Kunya sijui mbwemu, mna mpira mnaweka.
nauliza inatoka na maji maji.
Sasa nani ameleta mambo ya mpira?
Nauliza yeye nimemuuliza kidogo. Kunya akikunya inatoka na maji maji ama nini?
Sasa anakasirika, hebu bro, wewe ni tibu tu, achana, wewe ni tibu.
Sasa surely. Hata tu nikupatie hiyo dawa. Ni 1 1 times 3.
Oh.
Hii yako ni hivyo. Lakini huyu jamaa wako mazee mwambie hajui kuongea na madaktari.
Anafaa unajua kama unaumwa na tumbo, ukikunya kuna vile.
Unasema kuna reaction.
Wewe ni daktari. Wewe ni daktari.
Najua lakini ni sawa. Hiyo itasaidia vibaya sana hiyo. Yes.
Unajua last week tulikuwa hapa.
Tukawaambia maneno tukamaliza.
Tukaongea hii maneno. Ile game ya Manchester City tulifunga bao ngapi?
Bao 5.
Tulifunga bao ngapi?
5.
Tukapewa ngapi?
2.
Na hizo tatu zilienda wapi?
Si tulisema tunaenda nayo Emirates.
Tunapeleka Emirates.
Yes.
Tumepewa tujapewa.
Tumepewa.
Tumepewa tujapewa. Kwa hiyo kuna deni na mtu.
Tumepewa, imeingia tatu. Hakuna deni.
Hatuna deni.
Hatuna deni na mtu.
Tumepewa point bao tatu.
Na tunataka biashara ligi. Kuna vitu mingi za kubeba.
Ah.
Kuna vitu mingi za kubeba.
Kuna mimba.
Unaweza beba mimba, unaweza beba mpira, unaweza beba kila kitu, lakini achana na kikombe.
Tunabeba. Wachana kikombe.
Wachana kikombe kabisa.
Kikombe.
Wachana na kikombe kabisa.
Wanaweza chukua kikombe.
Gani?
Ya chai.
Oh, ya chai.
Ya chai ipo.
Ya chai, ya uji, Ya uji power.
Ya uji.
Vitu ni mingi za kubeba.
Vitu ni vingi.
Muangalie mwenye mtabeba hizi zone. Lakini siku ile yenye kila timu inabeba.
Very nice.
Wachukue yao.
Unajua sisi ni wazuri.
Kesho.
Kuna iko jamaa inaitwa Papa.
Papa. Ati oh, hao ni waganga.
Anatuita waganga.
Na si nimeingiana.
Na imeingiana.
Na tuliwaambia watulie. Kila mtu atapigwa na mali yake.
Lakini wajue point zimebaki 12. Tumeanza count.
Ya,
Tumeanza count.
Tumeweza count.
Sasa hivi it's possible.
Saizi hata usiseme hata unaangalia Man City peke yake.
Manchester United.
Chunga Manchester United sasa.
Tumeanza count.
Chunga Manchester United inaweza win zote.
It is possible.
Na ikiwinza na wewe penye naona unasuasua.
Wewe Mwambie games 4.
12 points. Games 4.
Games 4.
Zinabaki games 4.
Games na bado zaidi tukibaki na games 15. Unajua hizi 15 tukiwin zote wewe. Wewe Wewe
Manchester City. Shikia Arsenal. Chelsea mandugu. Unajua sisi na Chelsea ni
Ah, tumekuwa mandugu. Kwani ilisema Chelsea wakiwin hivyo.
SK walifunga ngapi Chelsea? Sisi tukafunga ngapi?
2.
Hii leo wamefunga ngapi? Sisi tumefunga ngapi?
3.
Hao ni mandugu.
Hao ni mandugu sasa. Hao ni sasa. Bwana kijana wa tarumbeta maliza Carrick ball. Bwana Carrick ball inaua. Carrick ball imeua Wajackoyah. Masani ya Wajackoyah kufumble kikombe. Sasa ni Carrick ball na Rosenior ball. Kama una kochi mpya hauwezi kula saa hii. Kama una kochi mpya hauwezi kula saa hii. Carrick ball, Rosenior ball. Carrick ball, Rosenior ball. Joao Pedro, Cunha, Estevao, Bruno. Saa hii ni Carrick ball na Rosenior ball bwana. Kama una kochi mpya, kama una kochi mpya hauwezi kula. Wajackoyah, wachilia vikombe masaa mbaya. Wachilia vikombe masaa mbaya. Wajackoyah moja kwa moja mpaka home tena. Moja kwa moja mpaka home. Ana fumble mtaa. Amefumble mtaa. Carrick ball, Rosenior ball. Joao Pedro, Cunha ni mbaya saa hii bwana.
Ewu, Chineke.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Arsenal, what happened today? You lost. What happened?
Yes.
You lost 3 to Man United. What happened?
Corner. No. You see? Back. Line. Yes. Yokres.
Explain why you lost. Explain why you lost to Manchester United.
Punya. Punya.
My friend, My friend, get out of here.
line. Yes.
Get out of here.
Yes.
Arsenal iko top of the table, tumeipiga. Gor wako top of the table, wako na game in hand.
Tumeona pale Kenya Premier League FC Leopards imepiga Sofapaka 1-0.
Hey, Sofapaka wanajua ball.
Nasemaje hapo?
Lakini FC tunabeba. Wacha wale watu hawa ati wako juu top of the table. Arsenal iko top of the table, tumeipiga. Gor wako top of the table, wako na game in hand. Na wale magoons. Ile game in hand wakirudia magoons wanawachapa.
Uko sure?
Silisili amechoka. Silisili saa hii amechoka. Kibwage amechoka. Alpha ndio huyo ameanza kupata red cards. Hawaendi mahali baba. Saa hii Kelly Madada amewaka. Tyson saa hii anapiga hapa. Casey hapo nyuma amesimama.
Oundo katikati.
Kinyanjui. Ai.
Unatutisha sana wewe, unatutisha sana.
Bana, saa hii timu zangu zote ni mbaya. Real, FC, mimi mwenyewe ni mbaya.
hata wewe ni mbaya.
Ai. Tumepiga watu wako na ndevu. Hatuna ndevu tumewapiga.
Sasa jua una ndevu utalia nini sasa?
Ari kangetuambia mapema alikuwa anataka kila timu, damu ya kila timu. Huyu Carrick huyu apimwe, hata yachunguzwe. Inaweza kuwa ni Sir Alex Ferguson ameweka hiyo nini mask. Inaweza kuwa ni yeye ameweka mask. Courtesy of Sir Alex Ferguson football is Carrick ball sahi. Ni Carrick's ball sahi. Sahi ati jana alikuwa anatishia Arsenal. Mliona vile tunawakimbiza? Tunawakimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Kwao. Kwao tunawagongea hadi kwao. Unagongewa kwenu na Manchester United. Manchester United inakugongea kwenu. Sasa hatutaki kujua, shida ni hatujui sasa Manchester United. Tunataka kuingia na ubaya. Sasa tunakuja na ubaya. We kill, we kill and order. Sasa ni kill and order. Ukikutana na Manchester United, sema tu kill and order. We kill and order, tunanyonya damu. Tunanyonya damu kama unyancha. Wewe ni kubaya sasa hakuna because we are the real devils. We are Manchester United and we will be Manchester United forever in our lives, forever and ever. Amen. Glory, glory, Manchester United.
Manchester United, be warned.
Be freaking warned. As we are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from Manchester United to Boychester United by halftime. And from Boychester United to Baby Chester United. Because crying for you guys is mandatory. Cry Chester United. History Chester United. Noise Chester United. This is Arsenal. Oh, and guess what? The bag of goals is here. And the bag is in need of goals. So it is up to you, Christchester United, to decide. Do you want us to score 4? Do you want us to score 5? Decide and let us know. Because we are more than ready. This is our season.
Mama yangu, game over.
Anyway, it is what it is. Arsenal the best. Far.
Sasa huyu mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Unataka kuniambia wachawi kumbe wako alive? Hii ni news gani nasikia jameni? Hii ni news gani bana? Hii sad day manze. Hii ni sad day. Patrick Dorgu aka Roberto Carlos Gareth Bale ati anaenda injury for 10 weeks. 10 weeks mzima, hizo ni mingi. Hizo ni mingi. Mimi sibambiki. Hizo wiki zote 10. Sitaona Patrick Dorgu akifunga mabao. Sitaona akiweka tu mabao kila siku, na sasa hivi anaweka mikuki akona. Alikuwa hadi amewekewa risasi kwa mguu. Alikuwa amewekewa risasi kwa mguu, washamroga. Watu wa Chelsea nasa washaroga Dorgu. Mnaroga Dorgu hadi alikuwa amenominatiwa player of the season. Hadi kidogo chukuliwa nominatiwa Ballon d'Or. Eh? Hadi alikuwa goal of the year. Puskas alikuwa apewa hiyo bao amefunga juzi. Watu wa Arsenal washamroga. Eh? Watu wachunguzi hata wao. Anyway, quick recovery to Patrick Dorgu. Quick recovery to Patrick Dorgu. Siku atarudi. Siku atarudi kama ulimroga. Siku atarudi. Anyway,
Nilijua Dorgu aliumia lakini siku expect atachukua hizo 10 weeks. Ai jameni. Hizo 10 weeks ni mingi bwana. Kijana Gareth Bale ameanza kuweka bao ni mshamroga. Mshamroga kijana Gareth Bale ameanza anafunga kila game. Kila team anafunga. Mshamroga jameni, hapana. 10 weeks ni mingi sana hiyo. Akujie paja yangu mimi hakuna kitu nafanya na paja sasa hii. Sifanyi kazi ngumu yenye inaweza nisumbua paja. Akujie paja yangu hiyo kama ni hamstring atupatie yake. Yeye endelee kucheza 10 weeks sasa tutakuwa tunangoja tuna miss sasa Dorgu ball. Inaoma inauma maze. Hao watu washaturogea player maze. Sasa hii ni mambo gani sasa? Patrick anaenda 10 weeks. Hii nayo itauma. Hiyo si kama season inaisha. Kwani wanaogopa kufungwa ama ni nini? Si waseme tu. Utaumia. Huko tunapenda huyu kijana alikuwa asha improve.
Wametuonyesha kuwa inawezekana. Tuko na kibarua Carabao, tunaenda hapo Emirates.
Mazoezi mwenyewe.
Yes.
Tumeona Man United ishapiga Arsenal 3-2.
Yes.
Game imekuwaje?
A game imekuwa fiti. Manchester United wamenibamba. Nilisema before game, mimi ni wa Chelsea United. Na I can Nilitangaza msimamo mapema.
Msimamo ulitangaza mapema sana.
Na si mmeona kitu nilikuwa nasema. Yeah, me I support winning teams. Chelsea imetandika pale, Manchester United imetandika. So the world is happy. Yes.
The world is happy. Unafeel aje kuona Man United inapiga Arsenal pale kwao?
Nimefeel fiti, wametuonyesha kuwa inawezekana. Tuko na kibarua Carabao, tunaenda hapo Emirates. So Manchester United wametumotivate. Inawezekana.
They've raised the bar.
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Yes.
Tumeona Patrick Dorgu amefunga, Matheus Cunha amefunga, Bruno Fernandes with two assists. Ni players wakati umekumbuka kwa hiyo game wewe kama fan wa Chelsea?
Dorgu, hiyo bao ni tamu hata kuliko ndoa. Hiyo bao ni tamu.
Tunajua utakangi mademu, lakini unajua ndoa.
Hiyo bao ni tamu. Hiyo bao goalkeeper akishika. Mochari.
Sio goalkeeper tu, Raya akishika.
Akishika ni mochwari. Aende hata hospitali. Hiyo bao ni kali. Ile ashafunga goal of the season na season haijaisha.
Tuko katikati ya season ndio inaanza sasa second leg.
Hata tuko katikati ndio tunaanza January na ashafunga goal of the year. So hiyo bao ni tamu, ya Cunha pia ni tamu. So tabi nimeongea na Liam pale ya Instagram. Akina Stevo akifika tu hapo before hujafika katikati unarusha tu.
Oh, Mkienda pale Carabao. Utambaje mafans Man United sana, najua sasa wameshinda sasa hivi wako na furaha mingi sana.
Ah, they deserve it. Hao watu wameteseka sana.
They deserve that happiness.
Yeah, hata sisi furaha ambayo tuko nayo sasa hii, we deserve it. Tumeteseka sana. Tumeteseka. Yaani makocha wetu walishinda coach of the nini, manager of the month na wakafutwa. Wewe imagine how painful it is. Juu Amorim alishinda, Maresca kashinda na watu walikuwa wanatupeleka sana.
Title hopes for Arsenal.
Title hope saizi chances zime reduce, chances zime decrease sababu sasa kila timu itakuwa inaenda pale ikisema tunaweza. Ya sasa hii approach ya games itakuwa different. Ya kila mtu sasa itakuwa anataka kuwin sasa juu hata ukiangalia approach yetu venye tulipigwa after tumetoka Club World Cup. Venye tulianza kupigwa watu walikuwa wanakuja wakisema, ah, hii Chelsea, hii Champions tunawapiga hapa kwao tena hakuna kitu inafanyika. So approach itabadilika na kama tulivyosema liga haichukuliwi na mdomo. Liga haichukuliwi na mdomo.
Inachezwa uwanjani.
Bado iko.
Na inachukuliwa na kuwin games.
Na inachukuliwa Na sasa anaweza pigika tena kwao.
Na kupiga Man United kama huwezi piga.
Vizuri.
Na bao tatu kwanza.
Na bao tatu. Na hati shot on target hawezi pata kwao.
Tambla, tambla, tambla. Mbona umeboeka hivyo?
Ah, si watu wa Chelsea na Arsenal wamesharoga Dorgu. Washaroga Dorgu wetu manze, uchawi gani? Yaani unataka kusema sitaona Patrick aka Gareth Bale, Roberto Carlos akicheza for 10 weeks. Yaani 10 weeks zote jameni. Wiki 10 zote. Ah, mambo gani? Mimi nimeboeka. Mimi nimeboeka sasa mambo gani? Itabidi Dorgu akuje nimpe mguu yangu. Akuje mguu yangu juu mimi sina kitu ya kufanyia miguu. Sasa sina kitu ya kufanyia miguu. Sasa hivi alikuwa amewaka hivi, lazima afunge. Kila siku lazima afunge. Yaani watu wa Arsenal wameturogea Dorgu. Ama ni watu wa Chelsea? Ama ni watu wa Chelsea wameroga Dorgu? Yaani alikuwa anacheza kama hadi kidogo apewe play of the season. Ilikuwa apewe play of the season. Hadi Ballon d'Or alikuwa amenominatiwa. Hadi Ballon d'Or alikuwa amenominatiwa. Anyway, quick recovery to Patrick Dorgu. Quick recovery to Patrick Dorgu. Siku atakam, you come back stronger. Ukuje back stronger. Anyway, watu waliturogea Dorgu. Na wajiroge.
Game imekuwa tamu. Mbeumo apimwe, Cunha apimwe, Carrick apimwe, Kila mtu apimwe.
Patrick. Wa Chelsea.
Wagwan.
Ndugu yako Arsenal ashakanyagwa shingo 3-2 pale Emirates Stadium.
Ndugu ya nani?
Yako huyo.
Kuna ndugu mimi Mimi niko na ndugu, najua ndugu yangu mimi.
You are London brother. Ndugu yako nani?
Ndugu yangu mpya.
Oh, ndugu yako ndiye ameuana.
Mwenye tumeweka coach anaweka. Tukiweka win away anaweka. Huyo ndio ndugu.
Mwenye unatafuta Champions League ya tatu mkwe tatu tatu.
Ndio huyo, huyo ndio ndugu. Sina ndugu mwingine.
Game ya Man United na Arsenal imekuwaje?
Game imekuwa tamu. Masaa ya Wajackoyah kuachilia vitu zake sasa.
Wajabu.
Anakuwa anashikilia hivi Disemba yote.
Masaa.
Ikifika Januari, Februari, Wajackoyah anaanza kuweka mikono hivi sasa. Vitu ziende zote.
Tupatie analysis ya game. Game imekuwaje sasa?
Game imekuwa tamu. Mbeumo apimwe, Cunha apimwe, Carrick apimwe, Kila mtu apimwe.
Patrick.
Kenyatta National Hospital. Waandikia watu wa appointment.
Wanaitwa hapa KNH.
Appointment mzuri wapimwe wote. Juu ni vitu gani hizo wana? Mimi ni Man U kweli. Yeye anashangaa kama ni Man U na watch siku hizi.
Ni manager. Ni vitu za manager hizi. Carrick ball.
Carrick naye kwa juu.
How do you feel about this Man United venye wanafanyia watu sasa hivi?
Man U vile imekuja hivi saa hii. Ni kama hata imagine Man U kuna chance kubwa ya kubeba ligi kuliko Arsenal. Na Man U ati Arsenal inaongoza hii ligi. Man U kuna chance kubwa hata kuliko hii Arsenal.
Sasa the pressure ime increase.
Sasa hii pressure imepanda, wako na bao lakini wasaidii. Hata hawezi jivunia sasa hii.
Nimesikia unasema wako on top of the table.
Man Arsenal. Hawezi jivunia, unasikia mtu anajivunia. Wanaisema na uoga. Wasema ukweli ni wanasema lakini ni uoga.
Venye game uliona. Arsenal versus Man United.
Yes.
Players wa Arsenal wagani walikubamba?
Player Arsenal mwenye anifurahisha. Labda ule ball boy alirushia nani ball ya mbio. Kuna ball boy alielekea hizo mpira ya mbio apige throwing, Saka aende atoe nje. Alinifurahisha sana huyo. Otherwise kwa player hapo hakuna kazi hapo.
This Arsenal This Arsenal has been unbeaten hapo Emirates Stadium ya season mzima.
Yes.
Lakini tumeona Man United imetoa bao tatu pale.
Yes.
Hayo utasemaje?
Nani unajua unasikia wakisema ati Arsenal ifungwa kwa bao zimepita mbili.
Invincibles.
Hakuna kazi hapo. Hakuna kitu iwezi fanyika. Bora tu mpira iko kwa uwanja. Hii side kuna 11 na hii side kuna 11. Kuna coach kwa touchline. Hakuna kitu iwezi fanyika.
You are next. Carabao Cup.
Mimi niko next. Yes.
Do you think that utafanya kitu mwenyewe imefanya?
Nataka niingie hapo. Niko na vitabu za Carrick. Kwa tuongee na Carrick ball saa hii. Saa hii Carrick ball ndio itatusaidia hapa. Kwa tuongee na kijana Masagara tupatie hizo vitabu. Tuingie hapo.
Uambie Dorgu afunze Cucurella.
Tukileta unaona Dorgu vile nataka mabao za Caicedo. Zile za nje ya 18. Kwa tuingie hata sisi tufanye hizo vitu. Tukipata tu bao moja hivi, ikiingia moja hivi, hizo zingine tatu zitafuata peke yake.
Mfano Arsenal, tuambie nini?
Mafans wa Arsenal mtulie.
It is very normal. It is going to be very normal.
Kupigwa.
Ile kitu inafanyikanga tu kila season. It is going to happen again. Very normal. It has happened for the past three Very normal.
Fourth time in a row.
Hata hafai wanastuka nini kwanza tuanze? Wanastuka kwani kuna kitu mpya hapo? Hakuna kitu mpya. Vitu zinafanyika hizi very normal. Yes, so watulie tu, watafumble tu.
It's another day to remind you, sahi Manchester United lazima ionje kila mtu. La Manchester sahi inataka damu ya kila mtu. Sahi Manchester United hii moja lazima inyonye damu ya kila mtu. Tunakupiga kwenu, tunakuja hapo kwenu tunakupiga. Ukikuja Old Trafford unapigwa. Tunakupiga hata far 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 away. Hata ukue kiwanja gani, lazima tunakushanda. Sahi Manchester yetu sahi kupigwa labda tupigwe tu busu. Hata busu hatutaki. Sasa mtu wa Manchester United akikuongelesha unasema wisdom, wisdom. Wisdom, wisdom. Sasa mtu wa Manchester United ako na wisdom mingi. Juu akili sasa ya Manchester United ina work. Akili ya Manchester United sasa ina work. Ni mbaya. Sasa Manchester United haipigwi. Sasa hadi Patrick Dorgu ako na phenomenal finishing, ako na blitz color, ako na kila kitu. Hadi bullet header wewe. Matheus Cunha na dance hadi Burukanga wewe. Anafunga na dance Burukanga. Ati oh, ati huwezi pigwa Emirates. Utapigwa huko kwenu, tutapiga, tutakupiga vibaya sana. Nataka kuambia sasa stream next, tunataka damu zenu. Sasa Manchester United ni Carrick's ball. Kama si Carrick's ball niambie nini? Kama si Carrick's ball. Na hii wiki mzima ni jezi. Hatutoi jezi wewe.
An opportunity, mistake from Arsenal, and Mbeumo in behind, takes a touch, scores for Manchester United. Pressure tells, Bryan Mbeumo scores. Brilliant work from Manchester United. Clinical finish. Fernandes lifts it back to Patrick Dorgu, takes it with him. Dorgu's left footed effort. Oh, it's a screamer! Patrick Dorgu pops up again, but that is of the highest, highest quality from the Dane. Rattled home off the underside of the crossbar, as good as it gets from Patrick Dorgu. Chance here for Cunha!